Msimamo wako dhahiri haujabadilika, inaonyesha unataka Chama cha Mapinduzi kitafute mgombea mwingine wa urais. Ni sahihi au kirudie mchakato mwingine?
Ni sahihi kabisa.
Ni sahihi?
Ni sahihi kabisa.
Kwa nini unadhani Chama cha Mapinduzi kinahitaji kupata mgombea mwingine wa urais na si Dr. Samia ambaye mkutano mkuu umempitisha? Dosari iko wapi?
So yako mambo mawili napenda yafahamike vizuri. Jambo la kwanza ambalo ndio la msingi kuliko yote ni kwamba kwa muda mrefu Chama cha Mapinduzi kimekuwa na utaratibu wa ndani wa kujihuisha, kufanya upya. Chama cha Mapinduzi kimekuwa kina utaratibu wa ndani wa kufanya mabadiliko ya uongozi wa viongozi wetu wanaokwenda kwenye vyombo vya dola na hasa kwenye nafasi ya urais, na Kiingereza hii tunaita internal regime change. Huu utaratibu ndio ambao umefanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuaminiwa na watu na kuwa madhubuti na kuwa kipya, na umewekwa muda, kila baada ya miaka 10 Chama cha Mapinduzi ni lazima kifanye internal regime change ili kukihuisha upya, kukipatia ung'aavu, kukipatia upya. Umenielewa? Kwa hiyo mwaka elfu mbili na mwaka wa kwanza na mwaka 95 kitu hiki kilifanyika. Mwaka 2005 kitu hiki kilifanyika, ila ina story yake kwamba kwa nini kuna kitu kimoja kilikuwa tofauti mwaka 2005, lakini kulifanyika regime change. Mwaka 2015 ilifanyika regime change. Mwaka unaofuata wa kufanya regime change, ambacho ni kigezo muhimu sana kwa ustawi na uimara wa Chama cha Mapinduzi, ni mwaka 2025. Uongozi uliokuwepo ulianza mwaka 2015. Walianza Rais Magufuli na Mama Samia, mgombea na mgombea mwenza. Waziri Mkuu ndugu Majaliwa, si ndio? Spika alikuwa Ndugai. Wamekwenda mpaka mwaka 2020 tukaingia kwenye uchaguzi, wote tulikuwepo, tukaomba ilani, tukaipeleka, tukatengeneza ilani, tukaenda kuomba kwa wananchi. Baada ya hapo tumeanza muhula wa pili wa awamu hiyo iliyoanza mwaka 2015. Ilipofika mwezi Machi, ikampendeza Mungu, rais akafariki. Katiba inasema rais akifariki, makamu wa rais automatically anashika madaraka ya rais,
Nafasi.
anashika madaraka ya rais, na ndicho kilichotokea, na tukaendelea. Sasa tumefika 2015. Sasa hapa kuna vitu viwili watu wanachanganya. Kwanza, katiba ya nchi inasema unaweza kugombea tena awamu moja, unaweza kugombea tena muhula mmoja, yani unaweza kugombea mara moja kama utakuwa umetawala kwa miaka zaidi ya mitatu, yani mitatu minne, unaweza kugombea tena moja mbele. Hiyo ni katiba. Katiba ya nchi haielewi desturi ya CCM. Katiba ya nchi haituambii sisi CCM namna ambavyo tunapaswa kujiconduct kwenye masuala yetu ya ndani, wala katiba ya nchi haituambii utaratibu wa sisi kumpata rais. Unaweza kuwa na haki ya kikatiba kugombea urais na Chama cha Mapinduzi kikafanya uamuzi wa kuto kukuteua wewe kuwa mgombea wa urais. Kwa nini? Kwa sababu viko vigezo fulani ambavyo tumeviweka ambavyo huwa ni salama kwa uimara na umadhubuti na uhai wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwenda kugombea muhula mwingine sio automatic, ni pale unapokuwa umekidhi vigezo vya kikatiba, vya kikanuni, vya kiutamaduni na kidesturi na taratibu zetu nzuri za Chama cha Mapinduzi. Sasa huo mlolongo nilokutajia, unapofika miaka 10 ni chama ndio kinakuwa kipaumbele kufanyiwa mabadiliko ya uongozi kwa wale wanakwenda kwenye nafasi za dola urais, na kwa lugha nyingine nataka kutumia, tunafanya service kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maneno mengine, tunamwaga oili, tunabadilisha filter, tunabadilisha ya cleaner, tunabadilisha mafuta ya breki, tunabadilisha sijui master cylinder, ili hiyo gari ikianza safari hapa haina kwikwi mpaka tunafika kwenye safari inayofuata. Na mwaka 2025 hicho kitu kina utaratibu wake, desturi haijaandikwa, inasema tunapokuwa tunabadilisha awamu, yani tunapokuwa tunapindua miaka 10, kuna watu hawaruhusiwi kugombea. Wa kwanza spika, wa pili waziri mkuu, wa tatu makamu wa rais.
Ni kwamba
Hawa hawatakiwi kugombea, na imewekwa sababu kwamba hivi kutakuwa kuna upya upi mbele ya umma tunapowapeleka hawa ambao wamehudumu kiwango chote hiki. Sasa hapa tunabishana jambo moja, ni Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais miaka 6. Mungu akampendelea, akampromote na akawa rais pia. Ndani ya miaka 10 amekuwa makamu wa rais na amekuwa rais. Nauliza swali, katika miaka 10 ambayo amehudumu kama makamu wa rais na rais wetu, hivi tuna kitu gani sisi ambacho tutaambia Watanzania tunapofanya service ya chama kwamba tunaendelea na huyu, licha ya kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kufanya mabadiliko ya uongozi, regime change ndani ya chama? Na hiki kitu huwa hakitazami mtu, kinatazama chama, ndio kipaumbele.
Ndugu Polepole, maelezo hayo ni kwamba unataka kusema Rais Samia uwezo wa kuongoza anao, lakini muda umekwisha, au hana uwezo wa kuongoza?
Ninachoweza kusema ni kwamba umefika wakati wa chama kufanya uamuzi wa kukihuisha chama, kukiboresha chama, kukiimarisha chama ili kukipatia chama muonekano mpya. Wale wanafahamu branding, muonekano mpya mbele ya umma. Hata kama tungekuwa na Mama Samia ni mzuri sana, utasema hivyo, lakini kipindi hiki kinamuweka pembeni kwa sababu ameshakaa kipindi cha miaka 10 kama makamu wa rais na kama rais wetu. Kwa sasa hivi ni wakati sasa chama kikae na kusema ni wakina nani wanaweza kutupatia msukumo mpya kupeleka agenda za Chama cha Mapinduzi kwa umma. Ni makosa. Kuna namna mbili ya kutazama mambo haya. Kuna namna ya kitaasisi ya kutizama mambo haya na kuna namna ya mtu kutizama mambo haya. Kwa kama unataka kutizama kitaasisi, utasema saizi kipaumbele ni chama ifanyiwe marekebisho makubwa ili kiwe tayari kuingia kwenye uchaguzi. Au ukisema ni mtu, maana yake bwana mimi tunakwenda na mtu hata kama chama kina udhaifu. Sasa mimi nitakuuliza swali, kipi kina faida, tukitazame chama au tutizame mtu? Na hata kama ni chama, tukisema hivi, tukitizama chama wanufaika ni wakina nani? Na tukitazama mtu wanufaika ni wakina nani?